CCM oye! Nyamagana oye! Ilemela. Na huu pamoja na kubanwa sana, lazima uwepo kwa heshima kubwa ya wanamwanza. Sasa la kwanza, mnafahamu kwamba katika utaratibu wa chama chetu wajumbe wa kamati kuu kila mmoja anapewa mkoa wa kuwa mlezi, na mimi niliteuliwa kuwa mlezi wa mkoa wa Mwanza. Wenzangu, katibu wa mambo ya nje Rabia ni mlezi wa mkoa wa Kilimanjaro, Amos Makalla katibu mwenezi ni mlezi wa mkoa wa Dar es Salaam, na Isa Gavu katibu organization wa taifa ni mlezi wa mkoa wa Geita. Kwa mimi pamoja na nyinyi leo tuna wageni wale watatu. Mimi sio mgeni, mimi mlezi, au sio? Lakini nitumie nafasi hii kuwashukuru sana kwa mkutano huu mzuri mno ambao umenipa heshima mbele ya walezi wale, mbele ya walezi wa mikoa mingine. Nimewaambia sehemu nyingine, sisi katika hii shughuli ya ulezi, sehemu mambo yakiharibika tunataniana. Ukiona wenzako wamenyamaza ujue mambo mazuri, lakini leo sio wamenyamaza, wamesema kwamba Mwanza mmefunika. Kwa hiyo tunawashukuru sana. La pili, naomba mpokee salamu za rais wetu kipenzi, mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan. Anajua leo tuko hapa, amenituma mimi na wenzangu tuwape salamu nyingi za upendo na mshikamano, na salamu ambazo mmetupatia ili tumpatie, tutamfikishia kwamba wana Mwanza wamesema wana upendo na wewe na wanakuombea mitano tena, mitano tena. Nawashukuru sana wasemaji waliotangulia, wameongea kwa kirefu. Nawashukuru viongozi wa dini, wameombea nchi yetu, wameombea viongozi na pia wamekiombea chama chetu. Lakini tunawashukuru kwa kazi wanaoifanya siku zote ya kuombea amani na umoja katika nchi yetu. Kipekee namshukuru sana katibu mwenezi wa taifa na kada wa CCM Msigwa kwa kuguswa na hali ya ndugu yetu Tundu Lissu. Wamesema Tundu Lissu naye ana haki ya kuishi vizuri, asibanwe banwe, atengeneze gari lake, na wakaanzisha mchango wa kumchangia ili kwamba apate mchango wa kumsaidia harakati hizo. Hizo ndio 4R za rais wetu. Rais hataki kubaguana. Rais hataki. Rais anataka Watanzania wote tusaidiane, tupendane, tuheshimiane. Ndio maana mmejitokeza kwa wingi kumchangia Tundu Lissu. Nimefurahishwa sana na jambo hili. Katibu mwenezi, ndio tuambie zimepatikana shilingi ngapi?
Nam ni Amosi Gabriel Makalla, katibu wa uenezi CCM Taifa, akija kusoma kiasi cha fedha ambazo zimepatikana katika mchango wa kumchangia kiongozi wa chama cha upinzani Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Lissu, kwa kile wanachosema kuwa gari lake ni bovu, na hivyo walichanga mchango huu kwa ajili ya kuweza kumwezesha kiongozi huyo wa chama cha Chadema.
Hassan oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, niwashukuru sana wananchi wa Mwanza kwa kuguswa kwenu ili tuweze kumsaidia ndugu yetu makamu mwenyekiti wa bara Chadema Wakili Tundu Lissu ili na yeye apate gari lake lifanye kazi, kwa sababu anatumia gari moja bovu na ana watu 8 kwenye gari. Mwenzake ana magari 15, mwenzake anaruka kwa helikopta. Wananchi hao wameguswa sana. Naomba nitangaze mchango uliopatikana tutaukabidhi hadharani. Namwalika ndugu yangu huko aliko Tundu Lissu kwamba Apate usafiri mzuri. Asante sana.
Naam, ni takribani kiasi cha fedha kilichopatikana katika mchango huu ni 5,320,000 ambacho kinakabidhiwa kwa kiongozi huyu wa chama pinzani kwa ajili ya kuweza kufanya marekebisho ya magari yake.
CCM kilichonifurahisha kuliko vyote, hakuna mtu aliyechanga milioni 1. Watu wamechanga milioni 5, wamechanga shilingi 1,000, 20,000, 50,000, 10,000, yani michango ya wana CCM wa kawaida. Wana CCM wa kawaida wamemchangia makamu mwenyekiti wa chama cha Chadema. Huu ni moyo wa kipekee wa Chama cha Mapinduzi. Tunataka kila Mtanzania awe na moyo wa namna hii. Lakini sasa nitumie nafasi hii kwa haraka sana. Nimeangalia kero katika maafisa wanaotangulia mbele ya msafara wa katibu mkuu, maafisa waandamizi wa makao makuu. Leo wamesikiliza watu 74 katika uwanja huu na wameweza kupokea kero 131. Tutazisema chache kwa kifupi, lakini kwa ukubwa wake niseme hivi: wote waliosema kero zao wamesema kijiji wanachotoka, wamesema kata wanayotoka, jina lake. Wachache sana hawana namba za simu, lakini wengi zaidi ya robo tatu wametoa namba zao za simu. Kitabu hiki cha kero ambacho tumesha kichapa tayari nitamkabidhi mkuu wa mkoa ili azifanyie kazi kwa haraka na kutoa taarifa makao makuu ya chama juu ya utekelezaji, juu ya kutatuliwa kwa kero hizi. Wale wananchi ambao kero zao hazitashughulikiwa kwa haraka, tutawapigia simu. Kila aliyeandika namba ya simu kwa maafisa wangu leo, tutakuwa tukimuuliza kutoka makao makuu, kero yako imeshughulikiwa? Na tutahakikisha zote zinafanyiwa kazi. Kuna chache sana tunaweza tukashindwa kuzifanyia kazi. Kwa mfano, mtu anasema kwa miaka 3 sasa hivi mapenzi ya mume wangu kwangu yamepungua. Sasa hii itatupa shida. Hii tutapata shida. Kuna nyingine nadhani mkoa tuliopita, katika mikoa hii iliyopita, mmoja alisema na ilikuwa makala nadhani waambie Singida. Nadhani tumetoka Geita huko, nadhani kuna mtu alisema anapigwa sana na mke wake. Lakini tumesema mkuu wa mkoa akae nao amwambie mwanamke yule aache ubabe. Au sio? Wasingida wao walisema, alimwambia mwenezi Wasingida alisema na kero, akamwambia yeye kero yako? Akasema kero yangu ni kwamba nimenyang'anywa mke wangu. Akasema lakini nimeshapata mwingine mzuri zaidi. Sasa katibu mwenezi anamuuliza sasa kwa nini umekuja kusema? Nimetaka tu CCM ijue kumbe nimepata mwingine. Mkuu wa mkoa tafadhali njoo na nikukabidhi.
Na kinachoendelea hivi sasa ni mkuu wa mkoa wa Mwanza Comrade Saidi Mtanda akipanda jukwani kwa ajili ya kupokea kero ambazo zinatoka katika mkoa huu wa Mwanza, ambapo katibu mkuu wa CCM Taifa kwa maana ya Comrade Daktari Emmanuel Nchimbi akimkabidhi kero hizo mkuu wa mkoa kwa ajili ya utatuzi katika mkoa huu wa Mwanza.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, naomba upokee kero hizi 131, tunaomba uzishughulikie kwa kasi kadri inavyowezekana. Tunafahamu uwezo wako wa kazi, tunaamini tutafanyia kazi kwa haraka.
Mheshimiwa Katibu Mkuu, kwa heshima na unyenyekevu, naomba nikiri kwamba nimepokea kero 131 ambazo zimewasilishwa kwako, na niwaahidi wananchi hao wote, utaratibu wangu ni kukutana siku ya Jumanne ofisi ya mkuu wa mkoa, wataalamu wote wanaostahili kutoa majibu, basi kila yule ambaye amewasilisha kero aje siku ya Jumanne, na huu ni utamaduni wa ofisi ya mkuu wa mkoa, kila siku ya Jumanne kusikiliza kero za wananchi wa mkoa wa Mwanza, na kikao hicho huwa ninakiongoza mimi mwenyewe na wataalamu wangu. Nitazishughulikia Mheshimiwa Katibu Mkuu.
Mheshimiwa mkuu wa mkoa, tunakushukuru sana.
Hizi kuna mambo ambayo nimezani yasemewe hata kwa dakika mbili mbili, mambo ambayo zaidi ya robo tatu ya wale walioeleza kero zao wametaja. Wameeleza changamoto za barabara na changamoto za maji. Changamoto za barabara na nini? Na maji. Kwa hiyo naomba mtu TARURA, kama TARURA yupo mtu anayehusika na miundombinu. Kwa hiyo mtu wa TARURA nakuomba utuambie kwa kifupi sana, nyie maengineer mna maneno. Haya, tafadhali.
Asante Mheshimiwa Katibu Mkuu. Kwanza kwa majina naitwa Mhandisi Makori Kisare, ni meneja wa TARURA mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Katibu Mkuu, ni kweli TARURA tunaendelea kushughulika na matengenezo na ukarabati wa barabara za mji wa Mwanza pamoja na mkoa mzima. Niende moja kwa moja tu kwenye kazi tunazozifanya nikioanisha na hali ya barabara kwa mwaka huu. Tunafanya kazi zote za matengenezo na tumetengewa takriban bilioni 29 kwa ajili kazi za matengenezo na ukarabati wa barabara zetu. Lakini hapo awali, Mheshimiwa Katibu Mkuu, tulikuwa tunapokea bilioni 8. Kwa hiyo tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutupandishia bajeti kutoka bilioni 8 mpaka bilioni 29. Lakini pia niendelee kuzungumzia hali ya barabara zetu. Kwa mwaka huu kulikuwa na mvua kubwa ambayo iliharibu barabara nyingi, lakini serikali yetu iliona swala hili na kuweza kutoa fedha kwa ajili ya kurekebisha baadhi ya maeneo ambayo yalikuwa yamejifunga kabisa. Tulipewa shilingi bilioni 2.7 na serikali ambazo kazi zinaendelea kwa ajili ya kuunganisha yale maeneo yalikuwa yamekatika. Lakini kuna maeneo mengine ambayo yanapitika kwa tabu, na kuna mradi ambao tayari tumeshasaini mikataba wake chini ya ufadhili wa Benki ya Dunia unaitwa kuondoa vikwazo, yani bottleneck, ambao una takriban bilioni 1.9 na wenyewe kazi zimekwisha kuanza kwa ajili ya kurekebisha barabara hizo. Lakini pia Mheshimiwa Katibu Mkuu, wiki iliyopita kuna timu iliyoundwa na Wizara ya TAMISEMI kwa ajili ya kupitia maeneo ambayo yamesalia, na tunategemea kwamba tutaletewa fedha kwa ajili ya kukarabati barabara hizo. Na kuwasilisha.
Tunakushukuru sana. Maengineer wanaongea vitu vya maana lakini bila maneno mengi. Tunakushukuru sana engineer. Namuomba mtu wa maji, mamlaka ya maji.
Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chama cha Mapinduzi, mimi naitwa Nelly Msuya, ni mkurugenzi mtendaji wa Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira Mwanza. Mheshimiwa Katibu Mkuu, tumemaliza kutekeleza chanzo chetu cha Butimba, lakini baada ya hapo kazi kubwa ambayo inafuata sasa ni ya usambazaji. Mheshimiwa Katibu Mkuu, kama alivyoeleza Mheshimiwa Mbunge, kuna mradi mkubwa wa ujenzi wa matenki matano wa shilingi bilioni 49.9, lakini mradi huu utachukua muda kidogo kutekelezwa, takribani miaka miwili. Lakini badala ya kusubiri mradi huu ukamilike, tumebuni miradi ya quick win, tunaita miradi ya matokeo ya haraka ambayo tutaenda kuitekeleza. Tayari upande wa Ilemela tumetekeleza mradi mkubwa wa shilingi bilioni 4.7, ambako sehemu kubwa ambayo ilikuwa haina maji hasa Buswelu kule, mradi huo umeweza tayari kuleta matunda. Kwa upande sasa wa Buhongwa ambao kwa kweli tunasema sasa ndio imebaki na tumepeleka nguvu zetu zote kule, tunatekeleza miradi midogo midogo ya takriban shilingi bilioni 10 ambayo ni miradi minne itakayokwenda kutekelezwa kule, na tayari mmoja ambao utaleta matokeo ya haraka sana ni mradi wa kutoa maji sawa kwenda katika eneo la Buhongwa Center pale, na tayari tuko 75% ya utekelezaji na kazi ilianza yapata wiki 2.5 zilizopita. Tunafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha mradi huu unakamilika, lakini ili matokeo yaweze kupatikana, kuna miradi mingine Quick Win Part 2 au sehemu ya pili ya mradi ya Quick Win ambayo tunakwenda sasa kulaza mabomba madogo madogo na kubadilisha ule mfumo wa zamani ambao unavuja katika eneo lote hilo la Buhongwa.
Naomba kuwasilisha. Asante sana.
Tunakushukuru sana sana mhandisi. Wahandisi wetu wanaongea mambo ya maana, lakini kwa maneno mafupi. La mwisho, nikielekea mwisho, ndugu zangu, nisisitize tu. Kwanza nina mambo mengi sana ya kuongea na ninyi, lakini niwakumbushe tu kwamba mimi ndio mlezi, tutakuwa wote mara nyingi, sawa sawa. Na hata mwezi wa 9 nitakuwa hapa kupita maeneo mbalimbali kuangalia hizi kero. Hizi kero zenu nitakuwa nataka nizione mwenyewe moja kwa moja na nifuatilie utekelezaji wake. Tumeelewana eh? Hii mkuu wa mkoa tutakuwa mimi na wewe bega kwa bega, au sio? Tutasaidiana kukimbiza vitu. Yale maeneo ambayo mkuu wa mkoa anashindwa kusukuma kitaifa kule, mimi nitasaidia kusukuma. Kwa hiyo la mwisho na waombeni, nimesema kila sehemu, narudia hapa. Amani yetu haikuokotwa jalalani. Amani yetu haikuokotwa jalalani. Imehangaikiwa sana na wazee wetu, imehangaikiwa sana na waasisi wetu. Msiruhusu mtu yoyote atugawanye kwa misingi ya vyama vya siasa, kwa misingi ya rangi zetu, kwa misingi ya makabila yetu, kwa misingi ya dini zetu, kwa misingi ya mahala gani mtu anatoka. Tuunganishwe na Utanzania wetu, tuipende nchi yetu zaidi ya chochote. Hapa nina manaibu waziri watatu na wote ni mtamani wawasalimie, lakini kwa sababu ya muda watusamehe, siku nyingine watapata nafasi ya kuwasalimia. Sawa sawa. Baada ya hayo, nawashukuru sana. Katibu mwenezi ana jambo lake hapa.
CCM oye! Mheshimiwa Katibu Mkuu, katika fedha zilizopatikana milioni 5,320,000, nimeongea na mchungaji Msigwa, ana akaunti ya Tundu Lissu. Hela hizi nitaziweka moja kwa moja kesho asubuhi kwenye akaunti yake, na ile nani ya kuwekea benki tutampatia mlengwa kama uthibitisho wa msaada wetu. La pili, wale wanachadema mnaojiunga na Chama cha Mapinduzi, piteni hapa mkabidhi katibu mkuu kadi chap chap.